Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo imekuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na usajili wa kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso anayefahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Mchezaji huyu kutokana na uwezo ambao aliweza kuonyesha, basi umeweza kuvifanya vilabu viwili vikubwa Tanzania, Simba na Yanga, kutaka saini ya mchezaji huyu. Sasa kwa sasa mambo yamekuwa ni mengi, alafu muda ni mchache katika dirisha hili kubwa la usajili. Kwa upande mwingine ifahamike, siku ya jana kuna barua ilikuwa ikitrend ikionyesha kwamba Stephane Aziz Ki aliweza kupewa ofa nono na klabu ya soka ya Simba. Huku kwa upande mwingine usiku Manara aliweza kuposti picha ikimwonyesha Engineer Hersi Said akiwa pamoja na Stephane Aziz Ki, na kwa mujibu wa Manara basi kwa pembeni kama inavyoonekana katika video yetu, Stephane Aziz Ki alikuwa na wakala wake. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Manara kuposti picha hiyo, kwa chini Manara akaandika caption ya kibabe. Caption ya Manara inasema hivi: sasa hivi wanaikana barua yao, wakati leo kutwa walikuwa wameminishwa uzuzu na Bichaunabe. Hii ndiyo Yanga Afrika. Vipi, kuna maswali haya? Makolo, nendeni mkalale sasa hivi tena, mkijifunike gubigubi, mkijiamsha tu natuma mkataba. Yanga itake lake ishindwe na watu waongo waongo, ulisikia wapi? Halafu kumbe ndiyo maana makolo na wachambuzi wao Nzala hawamtaki Hersi. Ndugu yangu wewe tema kulia, mimi nafukia kushoto, hadi watuambie bilioni 20 feki ziko benki gani? Pambaneni na bukubuku, msajili kina Azizi Ali Mtoni kwa burushi ndegelesi. Mkileta fyokofyoko natuma voice ya Chaunabe kwa namba 10. Wanayo yaona macho yao che che che, hizo akili sio zao. Beauty beauty. Ni ujumbe mzito wa Manara mara baada ya kumposti Aziz Ki akiwa na Engineer Hersi Said. Haikuishia hapo, akaweza kuposti picha ikimwonyesha mwanamama akiwa na Engineer Hersi Said akiamini kwamba ni mikataba hii ambayo alikuwa akisaini kuhusiana na Yanga kumsajili Stephane Aziz Ki. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: amkeni huku nimeposti ya kulalia mama mzazi wananiliu na PDG Hersi Said wakiwa na kopi za mikataba. Usinizimie simu yako usiku, naweka video ya Chaunebe akiwa analia che che che, hawaamini mibichwa yao, mkinuna na posti kombe la NBC. Hapa Bichaunebe anaomtaja ni mwanamama Barbara Gonzalez kwamba analia Yanga kumpata mchezaji Stephane Aziz Ki. Sasa mara baada ya Manara kuposti vitu hivyo, basi kutoka kwa wachambuzi wa soka nchini Tanzania, Jemedari Saidi ameweza kukanusha taarifa za Yanga kumsajili mchezaji Stephane Aziz Ki. Huku kwa upande mwingine mchambuzi wa soka barani Afrika Miki Junior ameweza kuzikanusha taarifa hizo. Tuanzie kwa alichokisema Miki Junior, kisha tutakuja kwa alichokisema Jemedari Saidi. Miki Junior ameweza kuposti picha ikimwonyesha mwanamama akiwa na Engineer Hersi Said wakisaini mikataba kwa mujibu wa Manara alivyokuwa akisema. Kisha kwa chini Miki Junior akaandika ujumbe unaosema hivi: Some people are going to be hurt in the end. The truth is only one and soon will be see. Yanga official, we are in Abidjan to visit. That was the correct but did not sign Ki Azizi. I can confirm this with 100%. Aziz Ki manager is a man, not a woman. Hapa akimaanisha kwa Kiswahili, baadhi ya watu watakwenda kuumia mwishoni. Ukweli ni mmoja tu, hivi karibuni wote watauona. Viongozi wa Yanga walikwenda kutembelea Abidjan iliyopo nchini hiyo, katika nchi ya Ivory Coast. Hiyo ni sahihi sana, lakini hawakumsainisha Aziz Ki. Naweza kuthibitisha hili kwa 100%. Meneja wa Aziz Ki ni mwanaume na sio mwanamke. Kwa hiyo hii picha inayo trend ni feki kwa mujibu wa mchambuzi huyu Miki Junior. Lakini kwa upande wa Jemedari Saidi naye ameweza kupigilia pini kuhusiana na taarifa hii kwamba ni ya uongo Yanga kumsajili Stephane Aziz Ki. Jemedari Saidi anasema hivi: kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Viongozi wetu wa soka hasa vijana wanapaswa kuwa waadilifu kwenye mambo yao. Hizi picha tunazoonyeshwa mitandaoni hususan Kuhusiana na Aziz Ki kweli zimepigwa juzi jana au leo nchini Ivory Coast? Huyu mwanamama anaonekana ni wakala wa mchezaji tunayemgombea kweli. Kuna picha tulizopiga Morocco wakati wa mechi Berkane na ASEC tukiwa na yule mama agent wa Berkane tunazo bado. Kupiga picha mahala popote na mchezaji au mtu maarufu ni rahisi sana siku hizi, hasa kama nawe uko industry hiyo, ndio kabisa unaomba unapiga. Wakati mchezaji yupo hakuna mkataba, wakati kuna mkataba hakuna mchezaji. Confidential au planned? Kama tumemsajili wai hashiki mkataba wetu na kupiga nayo picha tukiwa tumekumbatia kama ilivyo ada yetu. Kuna jambo haliko sawa, wala hakuna sababu ya kulifanya zaidi ya kampeni za uchaguzi. Kama mnaanza mapema hivi, mkipewa nchi itakuwaje? Should be to the trust the process of the object kama ilivyopigwa debe. NB, mpaka sasa hakuna klabu ya Tanzania imeingia makubaliano na Stephan Aziz Ki ya namna yoyote ile. Unaoendelea kwa klabu zote za Simba na Yanga ni ushamba tu na vitu feki kwa ujinga wetu. Prove me wrong, Bini Mkazumari huyo akijaribu kukanusha taarifa za Yanga Sports Club kumsajili Stephan Aziz Ki, hapa akimaanisha kwamba ni kampeni hizi zinafanywa kwa sababu kuna watu wanagombea urais wa klabu Yanga, kwa hiyo ndivyo vitu kama hivyo vinajiri. E bwana, nini neno la comment kwa kile alichokisema Jemedari Saidi? Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.